Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nawe. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya Jumapili, Dominika ya 29 ya mwaka B wa Kanisa, tarehe 21 mwezi wa 10 2018. Dominika hii ya 29 ni Dominika ya uenezaji Injili, au wengine kwa Kiingereza wanaita Mission Sunday. Lakini katika ujumla wake mwezi wa 10 huwa ni mwezi wa misioni au mwezi wa uinjilishaji. Uinjilishaji huu au kazi ya misioni maana yake nini? Tuanze na Utatu Mtakatifu wenyewe. Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, ndicho chanzo cha kazi za misioni, ndicho chanzo cha uinjilishaji. Mungu Baba alimtuma Mwana kutuletea neno la Mungu, tukapata kujua habari za Mungu. Yesu akazaliwa kama binadamu na akiwa ni Mungu. Lakini Mungu Baba na Mungu Mwana wakamtuma Roho Mtakatifu. Na Yesu alipokuja hapa duniani akahubiri, akafanya utume wake kwa takriban miaka 3. Kazi yote aliyokuwa anaifanya ni utume wa uinjilishaji, kutangaza Injili. Na baada ya hapo kazi ya kuinjilisha akawaachia mitume, mitume wakawaachia waliowafuata waandamizi wao, na mpaka dakika hii kazi ya uinjilishaji inaendelea. Kwa hiyo basi mwezi wa 10 unaitwa mwezi wa misioni, mwezi wa uinjilishaji. Na kanisa ulimwengu wote umetenga kila mwaka Jumapili moja kwa kazi ya uinjilishaji. Na ndiyo maana hata michango yote, sadaka inayotolewa inapelekwa Roma kwa ajili ya kusaidia kazi za misioni, kazi za uinjilishaji. Kumbe tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kazi ya uinjilishaji kumtangaza Kristo iendelee. Baba Mtakatifu Francis ametoa ujumbe wake kwa mwaka huu katika Dominika hii ya uinjilishaji. Na katika ujumbe wake Baba Mtakatifu anaulenga kwa vijana. Anasema kwamba ninyi vijana bado mnakuwa, bado mna nguvu, mfanye kazi ya uinjilishaji. Lakini kupitia vijana anatueleza sisi. Na ndiyo maana sentensi yake ya kwanza katika ujumbe wake anasema, pamoja na vijana tupeleke injili kwa watu wote. Baba Mtakatifu anaendelea kusema kwamba maisha ni utume. Kila mtu yuko kwenye utume na anapaswa afanye utume. Na utume huo inabidi tumtangaze Kristo. Baba Mtakatifu anawasisitizia vijana kwamba wasimwogope Kristo na wala wasiogope kanisa lake. Ni katika kanisa vijana na sisi sote tutapata hazina na furaha ya kweli. Kumbe anawaambia vijana na sisi kwa ujumla kwamba tutangaze imani, tupeleke imani mpaka pande zote, mpaka pembezoni mwa dunia. Na anasema kwamba hasa kwenu ninyi vijana kwamba pembezoni mwa dunia, mbali ya dunia sasa hivi kijiografia imekuwa umbali umepungua. Ndio maana watu wanasema dunia sasa ni kama kijiji. Na Baba Mtakatifu anasema sasa tumie teknolojia ya kisasa, teknolojia ya kidijitali kumtangaza Kristo kwa kutumia mitandao kwa mfano ya kijamii. Ndiyo maana Baba Mtakatifu hata yeye yuko kwenye Twitter, ana tweet, anatoa ujumbe kwa watu wote. Sasa anasisitizia sasa tutumie hii teknolojia ya kidijitali kupeleka ujumbe. Ndiyo maana kama hapo wewe unayepokea neno hili ukilishare kwenye mitandao ya kijamii ukamtumia mwenzako, unafanya uinjilishaji. Fanya uinjilishaji huu, Kristo na neno lake, Kristo ajulikane kwa watu wote. Masomo yetu, somo la kwanza ni kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 53 mstari wa 10 mpaka 11. Somo la pili, waraka kwa Ibrania sura ya 4 mstari wa 14 mpaka 16 na Injili ya Marko sura ya 10 mstari wa 35 mpaka 45. Tusikilize somo la Injili.
Yakobo na Yohane wana wa Zebedayo walimwendea wakamwambia, Mwalimu, twataka utufanyie lolote tutakalo kuomba. Akawaambia, mwataka niwafanyie nini? Wakamwambia, utujalie sisi tuketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Mwaweza kunywea kikombe ninyweacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? Wakamwambia, twaweza. Yesu akawaambia, kikombe ninyweacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa. Lakini habari ya kuketi mkono wangu wa kuume au mkono wangu wa kushoto si langu kuwapa, ila wao watapewa waliowekewa tayari. Hata wale 10 waliposikia wakaanza kuwakasirikia Yakobo na Yohane. Yesu akawaita akawaambia, mwajua ya kuwa wale wanaohesabiwa kuwa wakuu wa mataifa watawala kwa nguvu, na wakubwa wao watumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu, na mtu anayetaka kuwa wa kwanza kwenu atakuwa mtumwa wa wote. Kwa maana Mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Neno la Bwana. Ndugu zangu, injili hii tuliyoisikia tunawaona wahusika wawili wakubwa, Yakobo na nduguye Yohane wana wa Zebedayo, walivyomwendea Yesu wakiomba mmoja akae upande wa kulia na mwingine upande wa kushoto katika utawala wake, ikiwa na maana kwamba wao walimwona Yesu atakuwa kiongozi wa kidunia, atakuwa Masiha. Kumbe kuwa upande mmoja wa kulia na mwingine upande wa kushoto, maana yake kwa mazingira ya sasa, labda mmoja awe kama makamu wa rais, mwingine labda awe kama waziri mkuu. Lakini Yesu anawapa fundisho, na fundisho lote linatugusa sisi na wale mitume wengine. Yesu anawaambia hamjui mnaloliomba. Na anatumia lugha ya kibiblia, lugha ya Wayahudi wakati huo, kwamba je, mwaweza kukinywea kikombe nitakachokinywea na kubatiziwa ubatizo nitakaobatizwa? Na wanasema ndio. Kunywea kikombe ambacho Yesu angelikinywea, maana yake ni kwamba watapitia yale aina ya maisha Yesu atakayoyapitia. Mfano, baba tukisema anamwambia mtoto wake utanywea kikombe nitakachokinywea mimi, maana yake mateso, maisha yote nitakayopitia na wewe utayapitia. Na wanasema ndio. Na ubatizo utakaobatizwa Yesu, wanasema ndio. Lakini Yesu anasema kwamba kwao ukubwa uwe ni utumishi. Na hapa niongelee mambo mawili. Kitu cha kwanza, ubinafsi na tamaa. Hawa mitume walikuwa na ubinafsi. Kwanza wao wenyewe walikuwa karibu na Yesu, maana yake matukio yote makubwa kama kubadilika sura mlima Tabor pale Getsemani, Yesu daima aliwachukua Yohane, Yakobo na Petro, kwa walijiona kwamba wako katika mzunguko wa karibu wa Yesu au ina sako ya Yesu. Lakini zaidi ya hapo tukawe tukijua Yakobo na Yohane walikuwa na undugu na Yesu, kwa sababu mama Bikira Maria na mama yao na Yakobo na Yohane, yani Salome, alikuwa na undugu na Bikira Maria. Kwa hiyo kwa kumwambia Yesu kwamba utukumbuke katika utawala wako kulia na kushoto, walienda kwa Yesu akiwa na imani ni ndugu yao na alikuwa anawaweka karibu, walishaliona. Lakini unaona ubinafsi na tamaa jinsi vinavyotawala mioyo ya binadamu. Wao wawe karibu kulia na kushoto, wengine basi hata wakiwa mbali. Inatufundisha nini? Maeneo ya kazi pengine ni kitu cha kawaida. Unaweza kukuta mtu anaajiri watu wa kabila lake, pengine watu ndugu zake. Mtu anaenda kutafuta kazi, mtu anapewa kimemo, anaenda nimesoma na yule boss fulani upate kazi. Ni ubinafsi. Tujifunze kwamba ubinafsi ukiwa mbele katika kazi zetu, mahali popote pale, katika biashara, katika kazi, katika utume wetu wa kidini, kazi inaharibika na kuna hatari haki za wengine zisipatikane. Ni ubinadamu mitume walikuwa nao na sisi tunao. Lakini tamaa pia, Kwa nini tupende kuwa na tamaa? Tamaa ni kitu kizuri, kutaka tamaa iliyo nzuri, lakini wakati mwingine tunatamani mambo ambayo yako mbali mno na uwezo wetu pengine. Kumbe wanatufundisha hawa mitume tuachane na ubinafsi na tuachane na tamaa. Kitu kingine tunachojifunza kutoka katika Injili ya leo ni kwamba ukuu ni utumishi. Yesu aliwaambia wale mitume kwamba mtu anayetaka kuwa mkubwa lazima awe mtumishi wa wote. Wa kwanza lazima awe mtumishi. Unajua, katika maisha yetu ya kawaida, na ni huruka ya binadamu, mtu kuwa mkubwa, mtu kuwa na nafasi ya juu, unajisikia vizuri. Ndio maana watu wanapenda wawe na pesa, waabudiwe, wengine pengine wanaenda mpaka kabisa hali hiyo. Au mtu mwingine anasema nisome nipate labda elimu ya juu ya udaktari PhD. Au mwingine anasema nipate cheo kikubwa, rais wa Marekani ana pesa nyingi, mshahara wake ni $1, lakini anataka awe rais wa Marekani, ambaye maana yake rais wa dunia. Ukuu, kutambulika, kuheshimiwa ni huruka ya mwanadamu. Lakini Yesu anatuambia kwamba ukuu ni utumishi. Tujiulize sisi ambao ni viongozi labda wa siasa, sisi viongozi wa dini, na mahali popote ambapo ulipo, je, kama wewe ni kiongozi, kama una ukuu fulani, kama una ukubwa fulani, ni kwa kiasi gani unawatumikia watu? Kuwa kiongozi, kuwa mtumishi, maana yake ni kutumika. Yesu amesema amekuja kutumika na sio kutumikiwa. Na alitoa mfano mzuri alipowaosha miguu mitume wake kwenye karamu ya mwisho, kuonyesha kwamba uongozi ni utumishi, uongozi ni kutumika. Tujitafakari. Lakini hata katika familia, baba au mama, utakuonekana kama baba kweli, mama kweli, kama unatumika, kama unakuwa mtumishi wa familia. Na ndiyo maana wazazi ambao kweli wanatumika wanakuwa pengine kama watumwa. Baba unaweza kumkuta hali labda anakula mara moja kwa siku au hali kabisa anajinyima kwa ajili ya familia. Huo ndio ukuu, huo ndio utumishi, kujitoa sadaka kwa ajili ya wengine. Hata sisi watoto pengine katika familia, ninyi watoto au watu ambao ni wadogo wanawategemea wengine, na ninyi mnapaswa kuwatumikia wazazi wenu hata kama si wakubwa, kusudi utumishi uende pande zote. Kwa tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie moyo wa utumishi, wa utume mwema. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuachane na ubinafsi na tamaa mbaya, lakini zaidi ya hiyo tuombee utume wetu hii Dominika ya uinjilishaji, Kristo azidi kutangazwa, kwa sababu mtaguso wa pili wa Vatikani husema kwamba kanisa lipo katika kuinjilisha, si kitu kingine, na kanisa lisiloinjilisha maana yake limekufa. Tumuombe Mungu Mwenyezi kupitia maombezi ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, msimamizi wa misioni, na wamisionari wakubwa kama Francisco Xavier, watuombee tuweze kuwa watu wema wa utume. Huu ni mwezi wa Rozari, kumbuka kusali Rozari katika familia. Lakini vile vile kama huja subscribe, subscribe ili tukituma ujumbe huu upate moja kwa moja na washirikishe wengine wapate neno la Mungu. Nikutakie siku njema ya neema na baraka. Mungu akubariki katika yale yote mema unayoyafanya. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu Kristo.